Habari mfuatiliaji wa Al Fatah TV, leo tupo Singida, kijiji cha Kijota. Naamini kama umekuwa mfuatiliaji mzuri wa chaneli yetu utakuwa uliona hali halisi ya msikiti huu mara ya kwanza, lakini kwa kupitia Al Fatah na wafadhili ambao tumewapata, basi tumeweza kuinua msikiti huu na mpaka sasa waumini wamekuwa na faraja na kuona tumaini jipya la sehemu ya kufanyia ibada yao. Tutazungumza pia na viongozi wa hapa ili tujue matumaini yao ya kabla na ya sasa yapoje, na je, wanalipi la kuzungumza na kuweza kushukuru watazamaji pamoja na wafadhili waliofadhili msikiti mpaka kufikia hatua hii.
Kwa sasa hivi tunashukuru sana Waislamu wa Kijota kutujengea msikiti ili waumini waweze kuswali katika msikiti huu wa Kijota Mwangae. Matumaini yetu kwa mbeleni tunahitaji kufanikisha kuabudu Mola, kwa sababu ndio nia yetu katika uumbaji alivyoumba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Waumini wa Islamu napenda ni wape hamasa na tuwe pamoja katika kuswali katika msikiti huu wa Mwangae Kijota.
Mara ya kwanza tulikuwa hapa, tulianza ibada kwa sababu tunamwamini Mwenyezi Mungu. Hasa sisi Mwenyezi Mungu, kwa sababu tulichukulia kwenye aya za Mwenyezi Mungu aliyosema ameitandika ardhi kuwa tohara mahali popote. Tulipata shida sana hapa, tuna miaka miwili tunaswali Ijumaa, hata mvua ikija watoto wanapigwa mvua, wanaloa. Sasa kwa kuomba Mwenyezi Mungu hatujakata tamaa, ndio maana Al Fatah wakaja kutugundua hapa, wakatujengea mpaka sasa hivi. Mimi nashukuru, mimi la kwangu nasema hapa ni kushukuru. Msikiti sasa uko tayari, kesho na kesho kutwa unakuwa umepigwa bati na wanaturuhusu kuingia pale. Tunawashukuru. Mwenyezi Mungu awaondolee majanga ya duniani, mahoma, mabalaa na kila balaa, ili waishi siku nyingi, wazidi kusaidia watu wengine kama sisi. Mimi nawashukuru sana.
Mtazamaji, naamini utakuwa umewasikiliza vizuri viongozi pamoja na waumini wa eneo hili la Kijota juu ya msikiti huu mpya ambao unaenda kuwapa tumaini jipya sehemu ya kupeleka ibada zao. Lakini hatutaishia hapa, bado kuna program ya kuchimba kisima kwa ajili ya kuwasaidia waumini kupata maji hapa hapa katika msikiti. Kwa hiyo tuna vitu vingi bado vya kufanya, pia kuna uhitaji wa madrasa. Tutakuwa pia na program ya kujenga madrasa eneo hili hili ambalo lipo karibu na msikiti. Mimi nakusihi tu tuende sawa na uendelee kufuatilia Al Fatah TV ili kujua ni yapi zaidi ambayo tunazidi kuyafanya kwa ajili ya kusaidia umma. Langu jina ni Nuru Mangi. Asante.
Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu Al Fatah TV Online. Al Fatah TV Online, dira ya umma.